Tangu kuanzishwa kwa mpango wa shamba darasa, uzalishaji wa pweza umeongezeka. Mathalani, nimearifiwa hapa kwa mfano katika eneo la Songosongo katika mwaka 2017 uzalishaji ulikuwa tani 9.8. Tunapozungumza mwaka 2019 uliongezeka mpaka tani 37.6 zenye thamani ya shilingi milioni 373.55. Ongezeko hili la uzalishaji limepelekea pia kuongezeka kwa malighafi ya zao la pweza katika viwanda nchini. Mathalan, nimearifiwa kuwa kiwanda cha Alpha Crust Limited kimeongeza uzalishaji kutoka kilo 213,945 mwaka 2020 mpaka kilo 587,400 mwaka 2022. Aidha, takwimu za mauzo ya mazao ya uvuvi nje ya nchi hususan masoko ya Ulaya zinaonyesha kuwa zao la pweza linachukua nafasi ya pili baada ya mazao ya sangara na linachukua nafasi ya kwanza kwa upande wa mazao ya bahari. Mathalan, mauzo ya pweza nje ya nchi katika mwaka 2022 yalikuwa ni kiasi cha tani 1056 sawa na asilimia 2.84 ya mauzo yote. Pweza hao waliuzwa kwa thamani ya bilioni 19.8 ambapo serikali iliweza kukusanya maduhuli yake kwa maana tozo ya shilingi bilioni 1.95.
Mwongozo utakaouzindua leo una nafasi kubwa ya kutambulika kimataifa na kuutangaza uvuvi wa pweza kwa wigo mpana zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ufugaji wa miamba ya pweza umeimarisha jamii katika kusimamia rasilimali zao za uvuvi kwa hali ya juu sana, kwamba ufungaji huu umekuwa wa hiari na jamii inazidi kuhamasika, na kwa sasa jamii inaamua yenyewe lini wafunge mwamba, lini wafungue hii miamba darasa kwa muda wa miezi mitatu. Na pia wanaamua wenyewe kwamba nani alinde hiyo miamba yao, upangaji wa bei na mgawanyo wa mapato wanayoyapata kutokana na uvuvi. Na hii ni hatua kubwa sana kwa jamii kusimamia rasilimali zao. Aidha, inaonyesha ni kwa jinsi gani jamii inamiliki na kusimamia matumizi ya rasilimali zao kwa dhati.
Karibuni 14% ya mapato ya halmashauri tunategemea makusanyo kutoka kwenye soko letu la samaki, maanake ni uuzaji wa samaki. Kwa maana uchumi wa Bagamoyo pia unategemea kwa kiwango kikubwa uvuvi, ikiwemo pia na uvuvi wa pweza. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea kuboresha, kadri tunavyoendelea kuongeza thamani ya mazao haya ya bahari, basi tunaendelea kuongeza uchumi wa halmashauri ya Bagamoyo na wananchi wa Bagamoyo kwa ujumla.